Hela, wakaanza kununua hivyo vitu, tukaanza kununua na mama, tunaenda huku tuna madukani tunatafuta zile ndoo, tunazikusanya nyumbani, zikawa nyingi sana zile ndoo. Basi wakati tunaendelea tukaanza sasa kuanza kutafuta meli ambayo nitaondoka nayo kwenda Komoro, kwa sababu ndege moja kwa moja nisingeweza ku afford, kwa sababu ndege ilikuwa kama laki na kitu, naona. Sasa ndege, kwa sababu unajua kama unafanya biashara huwezi ukatumia gharama kubwa kwenye matumizi kuzidi hiyo faida unayoipata, ni kitu inakuwa haina maana, na biashara nilikuwa nayo ni ndogo sana, unaona. Kwa hiyo nisingeweza kutumia ndege kwenda na kurudi, unaona, ingekuwa very expensive, yani ningezidi hata hiyo biashara napeleka. Na mimi ndio kwanza nilikuwa naenda kujaribu kuona biashara ipoje. Kwa hiyo tukawa Zari akatuambia kuna meli za mizigo, narudia, meli za mizigo ambazo zinabeba mizigo, ng'ombe, mbuzi wanaopelekwa kule na mizigo mingine, vyakula nini, ndio zipo hizo meli, unaona. Kwa hiyo naweza nikatumia hizo meli kwenda nayo, ambayo ni siku 3 kama sikosei, kutoka Tanzania mpaka Komoro. Na bei pia ni bei rahisi, nafikiri kitu kama 80,000, kitu kama iko, kitu kama 80,000, sikumbuki vizuri, muda mrefu. Basi kwa hiyo tukaanza sasa hizo meli nazo huwa haziondoki mpaka mzijae mzigo. Zikishaja booking ya mizigo ile ndio zinapanga tarehe ya safari, ndio safari inafanyika. Basi kwa hiyo tukasubiri kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Yaani kuanzia mwezi wa 7 tunaenda bandarini kila wakati kuulizia meli vipi, bado hakuna meli inaenda Komoro, hakuna, hakuna, hakuna. Wa 7 mpaka mwezi wa 9 ulivyofika ndipo tukapata meli ambayo inaenda Komoro. Kwa hiyo tukakata tiketi, tukaambiwa meli inaondoka mwezi wa 9, tukakata tiketi vizuri. Na meli ambayo tulikuwa tumeipata ni meli inaitwa MV Zulfika. Hiyo meli ni ya mmiliki mwenyewe ni wa Komoro. Kwa hiyo basi siku zikaenda, miezi, hatimaye siku ya safari ikafika. Basi siku ilivyofika pale tukiwa na furaha sana, mimi na mama, mida ya saa 1 usiku tukachukua zetu gari mpaka bandarini. Tulipofika bandarini kweli tukakutana huyo mkaka ambaye siku zote tulikuwa tunamkuta pale, tunaongea naye, anatupa details kidogo ya kuhusu meli za Komoro na nini. Basi anatuhadithia, si anatuambia hivi mambo mawili matatu. Basi tukakutana naye pale kama kawaida yetu, akatuambia meli yenu ile pale, akatuonyesha. Basi mimi niko kipindi hiko niko na furaha kwa kweli, nilikuwa na furaha sana sana, nilikuwa nataka nione Komoro iko vipi, watu wake wako vipi, biashara itaenda vipi. Yes, yani nilikuwa na furaha kupita maelezo, sijui niwaeleze vipi. Kwa hiyo nilikuwa niko very very anxious, yani kujua kuhusu Komoro. So nilikuwa very very happy. Basi kwa hiyo ilivyofika saa 5 kweli ng'ombe wakaingizwa, mbuzi wakaingizwa. Kwa hiyo basi baada ya wanyama wote kuingia, kila kitu kukamilika kuingia, abiria sasa na sisi tukaambiwa tuingie. Basi kwa hiyo tukaingia na sisi abiria wote, wafanyakazi wote ambao wanasafiri pia wa kwenye ile meli na wenyewe wakawa wameingia. Baada ya watu wote kuingia, sasa tukawa tumejipanga mstari juu kabisa, maana ile meli na juu na chini. Juu ambako ndo kwa captain, sio pakubwa sana, sehemu ya kuendeshea na kwa captain. Kwa hiyo tukawa tumejipanga mstari kule juu kwa ajili sasa ya afisa migration, watu wa uhamiaji waje kutugongea visa za kutoka. Nadhani nafahamu kama unaondoka unagongewa visa, kama unatoka nje ya nchi na kama unaingia unagongewa. Kwa hiyo ile ya kutoka sasa ndio tukawa tunawasubiri waje. Basi sasa kwenye foleni, kuangalia vizuri, mtu wa tatu yangu alikuwa mzungu. Umeona? Basi nikasema tuna mzungu naye kwenye meli ya mizigo naye. Jamani basi. Haya. Kwa hiyo afisa, baada ya muda kidogo, afisa wa uhamiaji akaja akaanza Kwa sababu lazima akuulize, unajua kwamba unaenda wapi, unaenda kufanya nini, unaona. Basi haya, kwa hiyo akaanza kumuuliza yule mzungu alikuwa wa kwanza pale, akaanza kumuuliza yule mzungu kwamba unaenda wapi? Akamwambia naelekea Comoros. Akamwambia unaenda kufanya nini Komoro? Akamwambia naenda kutembea. Basi akamwambia kwa nini Komoro? Why? Unajua yani why Komoro? Akamwambia because I have a lot of money. Mimi nilikuwa mtu wa tatu nyuma yake. Yaani namsikia yule mzungu anamjibu yule afisa uhamiaji eti anaenda Komoro, na sio Komoro tu, kwa sababu passport yake ilikuwa inaonyesha, kwa sababu alikuwa anamuuliza maswali huku anaangalia passport yake. Anasafiri nchi nyingi. Naona anasafiri nchi nyingi sana. Kwa hiyo ndo akawa anamuuliza kwa nini unaenda Komoro? Naona umeenda nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani hivi na hivi. Kwa nini? Akamwambia because I have a lot of money. Da! Yaani yule mzungu pale eti ana hela nyingi. Hivi like serious, mtu unaweza ukasema ana hela nyingi sababu una hela nyingi. Ndio maana unatalii, unatembea. Da! Yaani mimi na euro za mawazo. Na viuro vyangu afu mtu pale mbele yangu na hela nyingi. Da, maisha haya. Basi mimi nikamwangalia yule mzungu da. Siongei mengi. Anyway, avomaliza mzungu basi akamgongea akaondoka. Akaja mtu mwingine akagongewa naye akaulizwa maswali akaondoka. Basi kaja zamu yangu na mimi akaniuliza maswali. Basi nikamwambia mimi naenda kuangalia biashara kwanza na kufanya baadhi ya biashara kidogo naenda nayo hivi. Basi haya, kamaliza pale katika mimi nikagongewa. Yaani hiyo ndio ilikuwa visa yangu ya kwanza kugongewa. Ilikuwa tu ni ya kudipacha, lakini nilikuwa naona yani sijui kama naenda wapi, yani nilifurahi. Yani passport yangu ndio hiyo, nilikuwa na yani kila wakati naiangalia. Maana kurasa nzii zote hazijajaa, hazina kitu, ndio ya kwanza toka kipassport nilipokipata hakina visa hata moja, hakina hata. Da, nyie acheni tu. Anyway, basi mimi nikafurahi zangu nikakaa. Basi watu wengine nao wakagongewa gongewa mpaka tukamaliza, wakashuka watu wa migration na sisi tukaanza safari. Meli kang'oa nanga, tukaanza safari ya kuelekea visiwa vya Komoro. Baada ya kuingia ndani ya meli na baada ya kukamilisha prosesi zote za kugongewa visa za kuondoka, meli yetu ilianza kuondoka kuelekea visiwa vya Komoro. Yaani nilikuwa na furaha sana, na muda ambao tunaondoka mpaka kufikia hapo ilikuwa tayari imeshafika kama saa 6 au saa 7 za usiku, kitu kama hicho. Basi kwa hiyo baada ya pale kumaliza kila kitu, mimi nikaitwa na mfanyakazi mmoja, nikaitwa chini kule, nikaitwa nikaambiwa, Rozi, utalala kitanda hiki hapa. Kwenye ile meli kuna, sio kubwa, ni ndogo ndogo sana sana sana. Kwa hiyo jinsi ilivyo, kwa ndani ina vyumba viwili, chumba kimoja kidogo na kingine kidogo. Hivi vyumba vina vitanda vinne, kila chumba kina vitanda vinne, na hivyo vitanda ni kwa ajili ya kulala wafanyakazi wa kwenye meli. Naona mainjinia, watu wanaofanya kwenye engine room, kuna mtu wa jikoni, kuna sijui mtu wa nini nini, kuna watu wengi sana kwenye meli, unaona. Kwa hiyo sasa wale wafanyakazi ndio wanalala wakiwa wamechoka, wanakuja wanapumzika mle kwenye vitanda vyao, kila mtu na kitanda chake.
Ila kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaongea tayari muda mrefu, nimeshaongea na mhusika kwenye meli, kwa hiyo akawa ameniombea ndani ya wafanyakazi wanipe kitanda kimoja nilale. Naona nilale kwa ajili ya safari, sababu safari ni siku 3. Siku ya tatu ndio tunafika. Siku 2 kwenye maji, siku ya tatu tunafika. Kwa hiyo nisingeweza, afu msichana nilikuwa peke yangu, nisingeweza kuzurura kwenye maji, na kuna wengine huwa wana ugonjwa unaitwa wanalewa bahari, wanasema unalewa bahari. Yaani kuna mtu akiingia tu kwenye baharini, akiwa safiri kwenye bahari anatapika. Yaani anatapika ni mwanzo mwisho. Naona maji tu yanamlevya, yani automatic. Kwa hiyo uwezi hawakujua kama mimi na mimi labda ninaweza kuwa nao au sina. Kwa hiyo wale wakawa wamekubali wafanyakazi kunipa kitanda kimoja wapo. Basi kwa hiyo kwenye vile vitanda kulikuwa vina kama mashuka ya kimefunika. Yaani kila kitanda kimefichwa na shuka. Naona ukitaka kulala unashusha ile shuka lako, hapo huko na huko kote juu ulikuwa umelala wanaume, lakini kitanda changu kwa cha chini kuna shuka ile limefunikwa. Basi. Haya, kwa hiyo nikawa nimekaa pale nje, nimekaa bado nje naangalia jiji la Dar es Salaam. Jamani, jiji linawaka usiku, kwa sababu meli unajua kadri inavyozidi kusogea, kwa hiyo naona vizuri jiji la Dar es Salaam linavyoshine, mataa yanawaka, yani it's beautiful. Oh my God, I can see it. I miss home. Nimemiss Tanzania sana sana sasa hivi. Ikaanza kung'oa nanga na safari ikaanza ya kuelekea visiwa vya Komoro. Ninaishia hapo kwa leo. Yes guys, so leo ninaishia hapo. Hakikisha basi una subscribe hapo chini kwenye button nyekundu subscribe, ili kuweza kujua nini kiliendelea kwenye meli. Cause kwenye meli kulikuwa kuna mzungu anaitwa Bob. Unajua what's happened? Ilikuwaje? Je, nilikuwa rafiki na Bob, ilikuwaje? Na hawa vijana wa ng'ombe, je, ilikuwaje? Yaani kuna mambo mengi kwenye meli yaliendelea, kuna wapishi, kuna nini, kuna mambo mengi kwenye meli. Walinitreat vipi mimi ndani ya meli? Nililalaje? Je, kuna sehemu ya kulala au hakuna? Mambo yote hayo hakikisha una subscribe ili kuweza kuangalia au kusikiliza sehemu ya pili ya hadithi yangu ya maisha yangu guys. Sina la ziada leo, mpaka siku nyingine. Nasema bye bye. Bye.